Wa kiume wala mkamwana. Lakini siku ambayo mtoto wangu wa mwisho amefariki, Esther Matiko alikuwa ni chama cha Chadema, chama cha waizi, chama cha waongo, chama cha matapeli. Alitapeli mbele ya sanduku la mwanangu, nimekaa kwenye jeneza nikilia, sina mtoto wa kiume. Akaniahidi neno moja, akanambia, mama usilie, tutakuwa na wewe, tutakusaidia. Nina watoto yatima, watoto watano, hawana mama wala baba. Watoto hao walikuwa wanasoma shule ya msingi. Akanambia wakifaulu, mama, tutakusomeshea watoto. Nikaitika, nikajipa moyo, kumbe nilikuwa nikichekwa. Alikuwa ananicheka kwa sababu nimekosa mtoto wa kiume. Niliona haya aliyonicheka Mwenyezi Mungu, bali nyumba tutaijenga. Ni matapeli. Sikuona mkono wa mtu aliyotia kwenye nyumba ile. Mtoto marehemu alipofaulu, nikashika simu, alinipa namba zake. Nikampigia simu kwa majonzi makubwa sana. Nikamwambia mtoto amefaulu, nitakusomeshaje? Akanijibu kwamba niko bize. Nikainama nikasema basi kama uko bize labda siku nyingine. Nikalala. Baada ya siku mbili ya tatu usiku nikaona usiku ametulia, hata kuwa bize. Nikapiga simu, ikaita ikupokelewa, nikapiga tena kwa mara ya tatu, alipokea simu. Alichonijibu Mwenyezi Mungu ndio shahidi. Akanambia, mama, sasa hivi hali ni ngumu kwa kila mtu, pambana, Mungu atakusaidia. Nikasema hapana. Na wakati huyu mtoto wakati anafaulu kwenda shule, sijatekwa na majaudi. Nilienda kwa mheshimiwa diwani Sabega, nikilia machozi. Sabega alinipa kiti asubuhi, nikakaa, akanambia subiri nikuletee hela upelekee mtoto shule. Sabega aliingia ndani na kuchukua shilingi 80,000. Akanipa hizo hela, akanambia mpeleke mtoto shule, labda mbeleni yeye ndiye atakuwa rais. Nikampenda sana, lakini baada ya majarudi wakanisababisha nikamsaliti. Leo nimerudi kwake, nilikuwa nikikutana naye njiani nainamisha macho kwa kuona aibu. Abarikiwe sana Sabega kwa moyo aliyoupewa. Mungu ambariki sana. Mheshimiwa Kimbaki alikuja kama Sara, aliyoyaongea aliniingia moyoni, nikaamka. Nilipofika nyumbani niliyaota usiku. Mama, unapotea. Mbona umeenda kwa watu wasiostahili? Basi nilipokuwa nimelala usiku, nilivyoamka asubuhi nikaambia mjukuu wangu, mtoto wa kwanza ni wa kike kwa kijana wangu, nimepata ndoto usiku, naambiwa nimepotea, ninaenda pasipo stahili. Akanambia, bibi, ni mawazo unayo mengi kichwani. Nikasema kweli, basi labda ni yale mheshimiwa aliyoyaongea na aliyoyatenda, nikiyaona na macho nikiwa Chadema katika chama cha wizi, chama cha matapeli, chama cha sijui waiteje, tumafisadi wale. Basi mimi sikutaka kufanya kitu, nikaanza kubembeleza wajukuu wangu, nikaanza kubembeleza.